Ni miongoni mwa mabinti ambao walipata bahati sana ya kupendwa na mwenyekiti. Mara nyingi nakubembeleza wewe kwamba mimi nakupenda na nahitaji kuwa na wewe. Unapata wapi ujasiri wa kunizungusha? Unapata wapi nguvu za kunikataa? Hivi unanijua mimi ni nani wewe? Mimi naweza kufanya chochote kwenye kijiji hiki na hakuna yoyote anaweza kunigusa mimi. Sasa basi, muda wa kukubembeleza wewe umekwisha. Sitapata hata sekunde moja tena ya kukubembeleza. Nimeshakwambia nakupenda na nahitaji kuwa na wewe. Sasa basi, ifikapo kesho nahitaji jibu, na jibu lenyewe liwe ndio na sio hapana. Mpumbavu wewe. Unacheza na mimi? Unacheza na mwenyekiti? Huna adabu eh? Na ukisubutu kukaidi hili, nitakuonyesha kwamba mimi ni nani. Mpumbavu wewe.
Hivi haya mateso yataendelea mpaka lini? Maana ndio yanazidi kuongezeka. Na nilishamwambia kaka mara kibao kwamba tuondoke, tuhame kabisa katika kijiji hiki, lakini hakunielewa kaka. At least angejua mdogo wake anapitia mateso gani, asingekataa kabisa. E Mungu, nakuomba uniepushe kwa haya matatizo.
Dada, mbona upo barabarani peke yako afu unalia? Ni kitu gani ambacho kimekutokea? Dada, mbona unalia alafu upo peke yako? Ni kitu gani ambacho kimekukuta?
Kakaangu, ni stori ndefu sana, hata nikikuelezea hauwezi ukanisaidia chochote kile.
Hapana dada yangu, mimi ni binadamu wa tofauti sana na roho yangu inaniuma nikiona binadamu wenzangu yupo kwenye matatizo. Mimi nahitaji nikusaidie, lakini natamani nijue ni kitu gani ambacho kimekutokea. Na pia kama unaona hapa sio sehemu sahihi, basi acha nikupeleke nyumbani bado ukaniambie matatizo yako ili nijue jinsi gani ya kukusaidia.
Hapana, nahofia nisije nikakuingiza matatizoni kama ninaipitia mimi. Nashukuru sana kwa msaada wako. Wewe niache tu kama nilivyo, nitakuwa sawa tu.
Chiku, kumbuka tumeingia kwenye makubaliano. Sasa hauwezi kutukimbia sisi majini, na kokote uendapo na sisi tupo. Chiku, ukitaka kuishi kwa raha kwenye hii dunia, basi itabidi lile agano tuloagana na wewe uweze kutufanyia kazi yetu. Lakini ukiwa unapinga kila wakati kazi yetu, tutakupa mateso mpaka utakapoamua na kuamua kuifanya kazi yetu. Lakini ukiwa hauko tayari, basi haya ndiyo mateso yatakuwa yanaendelea katika maisha yako.
Moyo wangu haujalizia kabisa kufanya hayo mauaji, ila ni wewe ambaye unanishinikiza. Najiona mwenye hatia, najiona muuaji, na niko hapa kukuapia sitaendelea kufanya mauaji yoyote yale. Siogopi chochote na wala wewe sikuogopi. Simuui binadamu yoyote yule.
Chiku, nadhani kwa sasa utaendelea kupata mateso ambayo mpaka utakapokuwa tayari kutufanyia kazi yetu. Lakini ukiwa tayari, na sisi ndipo tutakapoamua kukuachia huru na kuendelea kuifanya kazi yetu. Lakini usipokuwa tayari, hii ndiyo adhabu itakayoendelea katika maisha yako yote ya dunia mpaka pale Utakapoamua kutukubalia na kufanya kazi yetu kwa roho moja.
Nimeshakwambia na ukweli wote unaujua. Siko tayari kuendelea kufanya mauaji yoyote. Na kama chochote unataka kunifanya basi nifanye tu. Kwa maana mpaka sasa ushaniharibia maisha sana. Umeshanitenganisha na watu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Sina cha kupoteza katika ulimwengu. Kama unataka kuniua niue tu. Wala siogopi kufa, siogopi chochote nakwambia. Kama unataka kuniua niue. Niue! Niue!
Odi. Odi. Wenyewe. Samahani sana dadangu, naona mlango wa nyumba umefungwa. Pia nimegonga hodi kwa muda mrefu sana, na nimeshtushwa kukukuta wewe binti mahali hapa na umetokea pembezoni mwa nyumba. Hivi unaweza ukaniambia wewe ni nani na unafanya nini hapa? Dadangu, nazungumza na wewe. Nimeshtushwa sana kukukuta hapa. Hivi unaweza ukaniambia wewe ni nani na unafanya nini hapa kwa kakaangu? Basi sawa. Naona kila nikizungumza au nielewi chochote kile na hauna majibu ya kunipatia kwa sasa. Wewe itakuwa ni mawili, kama sio bubu basi utakuwa ni kiziwi. Mimi naondoka na nitarudi kwa wakati mwingine.
We binti, unaelekea wapi kwa sasa? Na wakati nikiangalia muda huu wanakijiji wote wapo shamba. Alafu isitoshe we ni binti mzuri sana. Kwa nini unazurura zurura katika haya maeneo? Ningependa kufahamu unakaa wapi? Kipanya, unamfahamu huyu binti?
Mkuu wangu, mimi anavyoonekana machoni mwangu pia ni mgeni na wala simfahamu chochote. Labda wewe endelea kumuuliza maswali yako, naamini atakujibu vizuri.
We binti, unaitwa nani jina? Na pia unakaa kwa nani?
Mimi naitwa Laika na ninakaa pale kwa Mzee Saidi. Na hata hivyo mimi ni mgeni ndio. Nilikuwa naelekea shambani.
We binti, unasubutu kunidanganya hadi mimi? Na wakati sura yako nikikuangalia kabisa naona hiki unachokizungumza sio sahihi.
Hapana.
Naomba tu niambie ukweli. Unakaa wapi?
Kama nilivyokuambia tu hapo mwanzo, mimi nakaa kwa Mzee Saidi, sikudanganyi. Hivyo naomba unipishe njia mimi nipite.
Basi sawa. Kwa kuwa unakaa kwa Mzee Saidi, nitakuja kukuona baadaye. Sasa ole wako unidanganye, nije kwa Mzee Saidi nisikukute. Nitakufanyia kitu kibaya. Kipanya, kwa kuwa kasema ukweli, acha tumwachie aende. Halafu baadaye tutakwenda kwa Mzee Saidi kwenda kumwangalia. Binti, nadhani umenielewa. Unaweza ukaenda.
Mkuu wangu. Anaonekana anacho cha kulinga nacho na anatamba nacho.
Hizi ndo kazi Kipanya. Mabinti kama hawa kwenye kijiji mbona pambe sana. Na nimefurahi kumuona.
Yule binti anaonekana kabisa kuwa na shida, na shida yake ilomkuta yeye inaonekana kuwa ni majini ambayo anamsumbua. Sasa nahitaji kujua hao majini wanamsumbua yule binti ni majini gani, na kwa nini wanapenda kuwasumbua wanadamu ambao wasiokuwa na makosa kwa upande wao. Kwa nini wanafanya hivi? Huenda nikilichunguza hili nikapata majibu, lakini nahitaji kumsaidia huyo binti, ila sio kwa sasa, kwa sababu wanaweza wakanitambua au wakanijua kuwa mimi ni nani. Ninachotakiwa kwa sasa niweze kuishi tu kwa maigizo ili wasiweze kunitambua. Sawa, ila nitajua ni kitu gani cha kukifanya.
Wewe ni nani? Unaonekana kuwa mgeni katika hichi kijiji. Maana wanaoingia katika hichi kijiji taarifa zao zote ninazo, ila nashangaza kwako wewe mimi sina. Unaweza ukaniambia wewe ni nani? Unaonekana kuwa ni jeuri sana wewe. Sasa basi, asiyefunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu. Mimi leo nitakufundisha.
Ni nani amefanya mauaji haya? Ina maana vibaraka wangu wamenisaliti? Siwezi kulikalia kimya hili. Natakiwa niwaite mara moja waniambie kuhusu hili lililotokea.
Mkuu wangu, nimekuja kuitikia wito wako, maana umeniita na wala sio kaida yako kuniita wakati kama huu. Mkuu, kuna shida? Kuna tatizo? Na kama kuna tatizo, mkuu wangu, tatizo gani tena hilo?
Kipanya, kuna mauaji yametokea. Nimekuita hapa, nataka kujua ni nani amehusika na mauaji haya. Ikiwa sisi wenyewe muda wetu bado, tulikaa chini tukakubaliana tutatoa kafara kila ifikapo mwisho wa mwezi. Ni nani aliyofanya mauaji haya?
Mkuu wangu, mimi sijafanya chochote kibaya, na kama nimefanya, nikikwambia hautumuulize Chautundu, kwa sababu Chautundu ni kama jina lake. Inawezekana akafanya yeye akakausha.
Ili jambo sio la kulifumbia macho. Itanibidi nimuite Chautundu haraka iwezekanavyo ili aniambie kuhusu hili.
Mkuu Kipanya, aya aya, mnanitia mizuka. Nipo zangu Sauzi, nimesikia naitwa Chautundu, Chautundu, ngoja ngoja nije, nimekuja kwa ajili yako mkuu. Tell me.
Chautundu, kuna mauaji yametokea na mpaka dakika hii simjui ni nani amefanya mauaji. Nataka kujua wewe ndio muhusika wa hili?
Aga, hapana mkuu. Kama nilivyokuambia, mimi niko zangu Sauzi, napata vitu vyangu vizuri huko, kama unavyojua wachawi sie. Mchawi napenda starehe mimi. Labda muulize Kipanya. Maana Kipanya anapenda sana kunywa damu lakini anakausha.
Chautundu, umeuliza swali, unataka umjibu mkuu. Kwani unanitupia mimi pila bovu?
Kama sio nyinyi wawili, ni nani huyu? Ni nani huyu? Nahitaji kumfahamu. Chautundu, nahitaji ufuatilie hili haraka iwezekanavyo, na nahitaji kumjua nani aliyofanya mauaji. Umenielewa?
Aga, kama ulivyoniagiza mkuu. Sitaki kuchelewa. Ngoja niwahi.
Mkuu, muda unakwenda. Chautundu mpaka sasa hatuoni alete marejesho mkuu wangu, au kuna kitu kimemkuta?
Acha kuwa na haraka. Siku zote mambo mazuri huwa hayataki haraka. Tulia.
Sawa mkuu wangu.
Aga, Kipanya, mkuu, mnanitia mizuka. Mkuu wangu, kama ulivyoniagiza, nimefika eneo la tukio bila kuchelewa mpaka pale. Na nilichogundua mpaka pale nilipofika, muuaji ni mdada mmoja hivi, piskali. Ila nilipoangalia katika kideo changu television, sijabahatika kuona sura yake. Alinipa mgongo. Nimebahatika tu kuona kichogo. Ana bonge la chogo. Mkuu, muuaji ana chogo, aga alinitia mizuka. Na yule aliyomuua nimefanikiwa kuna mangende, makende.
Chautundu, inakupaswa umfuatilie na umjue ni nani na kwa nini amekuja kwenye himaya yetu kuingilia kazi zetu. Nataka nimfahamu haraka iwezekanavyo. Kuanzia sasa hivi nawapatia kazi hii nyinyi wote wawili. Namhitaji huyo mtu. Nahitaji kumfahamu huyo mtu.
Sawa mkuu, kwa kuwa tushamjua aliofanya ni mwanamke, na tukimkamata tutamlamba kama koni.
Aga, mkuu, hii kazi ungeniachia mimi tu nifanye peke yangu. Sitaki kufanya kazi na Kipanya. Unaona anapenda kulamba koni. Huyo mvivu.
Hatuna muda wa kupoteza kwa sasa. Nahitaji kazi ianze mara moja.
Sawa mkuu,